Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi ewe mwana PMTV. Karibu kwenye updates za kimichezo ambazo tumekuandalia leo hii. Kwanza nikupe pole sana kwa kile ambacho kimetokea jana nchini Morocco baada ya Stars kuweza kupoteza mchezo wake 1-0 dhidi ya Morocco katika hatua ya mtoano ama kutafuta hatua ya robo fainali kwenye michuano ya AFCON mwaka 2025. Lakini pia nikupe pole sana kwa kile ambacho Babu Traore aliwafanyia Watanzania kwenye kuzitafsiri sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Lakini sasa ukiignore yote hayo, bwana, nikulete kwenye taarifa ambazo pia zinahusiana na Taifa Stars ambazo zimekuwa zikiendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Of course, tumekuwa tukiona pongezi zimekuwa nyingi sana kwa Miguel Angel Gamondi kutokana na kile ambacho inasemekana yeye ameweza kuimprove timu yake, lakini kupitia ukurasa mama wa moja kati ya wachambuzi wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, nikiwa namzungumzia Wilson Oruma ama mzee wa Jambia, ameandika hivi: sema kama kungekuwa na kombe la unafiki nchi hii tungeshatwaa ubingwa muda mrefu sana. Chini ya Hemed Suleiman Morocco tulicheza na back five na timu ikawa inashambulia zaidi na kufunga mabao kwenye transition. Maneno ilikuwa ni Stars inaboa sana. Huyu kocha hakuna anachojua zaidi ya kukaba tu, ndo maana anatujazia mabeki. Afu akauliza, unajua kwa nini? Kwa sababu ni Mzanzibari ama ni mzawa mwenzetu? Taifa Stars ikiwa chini ya Miguel Gamondi kutoka Argentina inatumia back five, inatengeneza nafasi zaidi kwenye transition. Hapa inakuwa Gamondi ni tactician. Gamondi noma, amebadilisha mno Taifa Stars. Miguel Gamondi ni super genius. I hate this so very much. Sisemi hivi kwa sababu nilifikiri ama nilitaka Morocco awe kocha wa Taifa Stars milele. Lazima ingefika muda Hemed Suleiman Morocco angeondoka kama makocha wengine tu. Nasema hivi kwa sababu nchi yangu hii tumekuwa na ulimbukeni na ushamba mwingi wa kuwapa wageni sifa na hadhi bandia na kuwadharau ndugu zetu bila ushahidi wa kisayansi. AFCON 2023 hatujashinda mechi hata moja kama AFCON 2025. Points 2 za mwaka 2023 hazikutuvusha group stage. Points 2 za 2025 zimetupeleka raundi ya 16. That's the only difference. Kuelekea mbele, miongoni mwa vitu vya kurekebisha ili tupige hatua zaidi, tuwe wa kweli kwetu sisi wenyewe na tuache unafiki. Hilo ni chapisho la mchambuzi wa soka Wilson Oruma kuhusiana na Watanzania kuonekana kusifia sana kile ambacho wamekiona kutoka kwenye timu ya taifa ya Tanzania baada ya Miguel Gamondi kuweza kupewa timu hiyo. Sasa na wewe utuambie hapo kwa kupitia komenti yako kwamba ni kweli unaona timu ambavyo ilikuwa inacheza chini ya Morocco na inavyocheza chini ya Miguel Gamondi zinafanana. Je, na ni kweli hakuna improvement nyingine yoyote kama ambavyo anazungumza Wilson Oruma? Lakini pia kati unatuachia komenti yako hapo, usisahau bwana, usisahau kupita website ya pmbet.co.tz kwa sababu huko zinatoka pesa na magari. Tunafahamu mechi ni nyingi, fanya bashiri zako kupitia mkeka wowote ambao kama utashinda, jua hutoishia kushinda pesa peke yake, bali unaingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Website ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.